Mwanafamilia wa Shamba Hub TZ, mimi ni Sauti Biego. Kama kawaida, tunakuletea makala mbalimbali za kilimo na ufugaji. Leo tuko Mbozi kukuletea makala za ufugaji, na hapa tuko na ndugu yetu Kenneth Mulungu. Yeye ni mfugaji lakini pia mkulima, mbali na ukulima ni mfanyabiashara pia. Lakini leo tutazungumzia namna gani ambavyo amejikita katika ufugaji wa bata bukini. Kama unavyoona nyuma yetu kuna bata wa kubwa kwelikweli, hawa ni bata bukini, na watu wengi wangependa kufahamu namna bora au njia bora za ufugaji wa bata bukini. Je, ili uwe mfugaji mkubwa kama Mr. Mulungu nini ufanye? Basi twende na mimi mpaka mwisho wa makala hii. Bwana Kenneth, karibu sana katika makala zetu, na naamini yule ambaye anatutazama hivi sasa anatamani kujua nini kipo katika shamba letu.
Asante, asante sana, karibu shambani. Asante. Mimi kwa majina naitwa Kenneth Mulungu, ni kitaaluma ni mtaalamu wa kilimo biashara. Nimesomea Agriculture Economics and Agribusiness Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Baada ya kuhitimu masomo, nikaamua kujikita katika kujiajiri, ambapo najishughulisha na ufugaji wa aina hizi mbalimbali za bata. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kuna bata bukini na bata pikini, ambapo hapa bata pikini wapo wa jamii tofauti tofauti. Lakini pia najihusisha na kufuga nguruwe, bata mzinga, kwale na jamii zingine mbalimbali za ndege.
Ndio ambapo hapo kuna ndege wa mapambo wale, nimeona pale.
Ndio. Yeah,
Kwa sasa tuzungumzie kuhusiana na ufugaji wa bata kiujumla, hasa tukibezi katika ufugaji wa bata bukini.
bata ndio.
Kwa nini uliamua kufuga bata bukini?
Sababu kubwa bata bukini ni kutokana na kwanza wana bei kubwa kidogo kufananisha na bata wengine, lakini swala lingine ni kwamba bata bukini ni ndege ambaye hawasumbuliwi na magonjwa ukifananisha hata na wale bata wa kienyeji. Lakini pia ni ndege ambao wamekuwa wanapendwa sana na watu, kwa maana kwamba wanatumika kama mapambo. Kama mnavyoona muonekano wao ni tofauti kidogo na bata wengine wa kawaida. Lakini pia bata bukini kipato chake huwezi kufananisha na wale bata wengine wa kawaida, kwa sababu hawa kidogo gharama yake iko juu. Kwa hiyo nikaona kwa kijana ambaye anatafuta namna ya kujitegemea na kujiajiri, ni bora nianze na hao bata ambao kidogo thamani yao iko juu, ili niweze kupata kipato kikubwa kidogo ukifananisha na wale bata wengine wa kawaida waliozoeleka.
Ndio.
Ndio.
Kuna mtu hivi sasa anahitaji kuanza kufuga bata bukini na hajui njia gani zile step kuanzia ya kwanza mpaka wanafikia hatua hii. Ni njia gani afuate kuanzia uandaaji wa banda, lakini pia vifaranga, uleaji wake na vitu vingine. Tuanze uandaaji wa banda lao upoje hasa?
Kwa asili bata wote hawahitaji mazingira ambayo ni complicated sana kuwafuga, kwa sababu bata ukifananisha na kuku, bata ni wastahimilivu sana wa magonjwa. Kikubwa kinachohitajika ni kwamba kwenye banda lake wasiweze kuingia labda wale wanyama waharibifu. Kuna wale vicheche, labda mbwa. Kwa hiyo ni muhimu kama unafuga ukiwa na eneo ambalo limezungushiwa uzio, itasaidia kuhakikisha usalama wao. Lakini baada ya hapo nitamshauri mfugaji atafute mbegu kutoka kwenye vyanzo vinavyoaminika, kwa sababu bata bukini wapo wa aina tofauti tofauti. Ehe. Na au hizo aina tofauti tofauti zinatofautiana sifa. Kuna wengine ni watagaji wazuri, wengine hawawezi kabisa kutaga. Kwa hiyo ni muhimu kapata kwanza ushauri upate mbegu gani. Kuna wengine wana maumbo madogo, wengine wana maumbo makubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu mtu anayetamani kuanza kufuga aweze kujua ni mbegu gani ya bata bukini aweze kuifuga.
Afuge.
Yeah.
Na tuanze hapo kwenye mbegu pia, tuendelee kwenye mbegu. Wewe umekuwa ni mfanyabiashara pia. Je, umekuwa ukitoa mbegu hizi za bata bukini?
Kwa maana ya vifaranga au mayai.
Yeah, nauza. Nimewauzia watu wengi sana na hadi sasa hivi bado vipo vinavyoviuza.
Malezi ya vifaranga yapoje hasa kuanzia vifaranga mpaka wanafika hatua hii, kwa yule mtu ambaye anahitaji kufahamu?
Kwenye batabukini kwanza mayai yake hayafanyi vizuri sana kwenye mashine za incubator. Kwa hiyo mara nyingi batabukini huwa tunamwacha na atamia yeye mwenyewe mayai yake.
Oh.
Na hii ni kutokana na kwamba ile size ya mayai ya bata ni kubwa.
Na makubwa.
Kwa hata namna ya ukaaji kwenye zile mashine za kutotoleshea za kawaida ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya mayai ya kuku inakuwa ni changamoto. Lakini swala lingine, joto linalohitajika kwenye kutotolesha batabukini ni tofauti na lile la kuku. Kwa hiyo ni vizuri kumwacha batabukini akatamia yeye mwenyewe.
Tuelezee namna ambavyo batabukini ana uwezo wa kutaga, anataga siku ngapi, mayai mangapi, lakini pia ulaleaji wake mpaka kuja kutotoa.
Okay. Kwanza batabukini wanatofautiana. Kwa mfano hawa batabukini ambao ni weupe kabisa hawana doa lolote. Wana maumbo makubwa kidogo ukifananisha na wale wengine ambao wana rangi kama mbili. Kuna ile rangi kama ya kijivu kidogo kwa mbali na weupe. Hawa weupe wanataga mayai kati ya 7 8.
Ah, weupe.
Weupe. Na kwa mwaka anaweza kataga mara 3 mpaka mara 4.
Aha.
Lakini hao wengine wenye rangi zilizochanganyikana weupe na kijivu kidogo, wenyewe wanataga mayai kati ya 10 mpaka 13. Na rate ile ya kutaga bado ni wanataga kwa mara 3 mpaka mara 4 kwa mwaka. Na siku za kuatamia wote wanatamia siku 28. Baada ya vifaranga kutotolewa huwa natoa kwenye brooder ile sema walikuwa wanatamia na kwenye chumba maalum cha kulelea.
Ah, wanakuwa walelewi tena na mama yao.
Hawalelewi na mama. Na lengo la kufanya hivyo ni kumfanya huyu bata atage tena haraka haraka. Kwa sababu ule muda anaokuwa analea vifaranga anakuwa anapoteza muda. Kwa hiyo mara tu baada ya kutotoa vifaranga na kutoa vifaranga na kwenye brooder anaendelea tena kutaga.
Mzunguko unarudi upya.
Yeah.
Malezi ya vifaranga sasa.
Vifaranga vya batabukini uleaji wake ni tofauti kidogo na vifaranga vya kuku. Havina chanjo nyingi sana. Akisha totolewa ile siku ya kwanza nitamwekea maji glucose na maji mchanganyiko na glucose. Hii ni kumfanya kifaranga apate nguvu. Apate nguvu ya kuweza kudonoa chakula na kunywa maji. Akishapata nguvu ya masaa 24 ya kwanza, nitaanza kumwekea maji ya vitamini kwa muda siku 7. Baada ya siku 7 naendeleza hiyo vitamini mpaka siku 21. Nakuwa naendelea kuweka tu vitamini kwenye maji. Hii ni kumfanya bata aweze kupata virutubisho mbalimbali muhimu na kukua kwa kasi. Lakini pia muda wote huu huwa namwekea starter, kile chakula cha vifaranga wadogo. Kwa anakula starter kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Baada ya hapo sasa anakuwa yuko tayari kwa kumuuza, kwa sababu zile changamoto zote za utotoni zinakuwa zimeisha.
Za mwanzoni.
Mfugaji anaweza kumchukua na kaenda kumlea katika mazingira yote yale, anakuwa tayari ameshakuwa mstahimilivu kweli kweli. Yeah.
Kuna chanjo yoyote?
Mimi kwa uzoefu wangu kwenye ufugaji wa bata huwa siwapi chanjo.
Na ndio maana mwanzo ulisema kwamba ufugaji wa bata ni rahisi kuliko wa kuku.
Wa kuku.
Kwa maana hata usipokuwa na chanjo zile hawasumbui.
Bata kwa asili yao tu wana ule uwezo mkubwa sana kustahimili magonjwa. Yeah.
Naam. Tukishawatoa sasa, wewe unasema unawauza. Kwa wale ambao hauwauzi unataka kama mbegu, umeshawaleta huku, malezi yao yapoje hasa?
Ndio.
Wanahitaji nini na nini?
Okay. Ili niweze kuwa motivate watage, kikubwa sana wanachohitaji bata ili waweze kutaga kwa wingi na kwa usahihi, kwanza ni chakula unachowalisha. Chakula chao kuna mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Nachanganya layer mash, hii inatengenezwa moja kwa moja kutoka kiwandani. Inakuwa ni mchanganyiko kwa ajili ya kuku wanaotaga. Kwa hiyo hiyo ndio huwa naitumia pia kwenye bata. Natumia hiyo layer mash, lakini pia na baraza mahindi. Na baraza mahindi nachanganya pia na mashudu pamoja na chokaa na DCP. Hizi chokaa na DCP ni kama vile madini mchanganyiko.
Na chokaa hizi chokaa za nyumba hizi.
Sio chokaa hizi za nyumba, kuna chokaa maalum za mifugo.
Za mifugo. Nikawa nimeacha njia panda hapo.
Inasaidia sana kuimarisha mifupa na kujenga ile yai.
Ganda la yai kuwa gumu na imara.
No.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ukishampa chakula hicho inamchukua muda gani hapo kutaga?
Sasa bata bukini kutoka kwenye kifaranga mpaka kutaga ni takriban miezi 7 mpaka 8 anaanza kutaga kwa mara ya kwanza. Ila sasa akishataga ile awamu ya kwanza, baada ya hapo hakuna specific rate kwamba atataga baada ya muda gani.
Muda wote.
Inategemeana sana na chakula unachomlisha na matunzo mengine unayompatia.
Aha. Sawa.
Yeah.
Kuna mtu sasa hivi anataka kufahamu mahitaji ya msingi ya bata ambao tayari wameshakamilika kama hivi.
Ndio.
Kuna wengine tunasema bata anapenda sana maji, vyakula na vitu vingine.
Ndio.
Je, kwa bata hawa bukini nao wana mahitaji gani ya msingi hasa?
Bata bukini wanapenda maji kama ulivyosema wewe mwenyewe, maji wanapenda sana. Kama unavyoona ni bata ambao ni wasafi sana kwa asili yao tu wako ni wasafi. Muda wote utaona wanapenda kuwa wasafi. Maji ni muhimu, sio lazima. Kwa sababu
Muhimu sio lazima.
kuna watu wanafuga bata hawana hata bwawa, lakini anataga vizuri na wanaenda vizuri. Kwa hiyo maji ni muhimu kwa maana kwamba ni kitu ambacho kitamfanya bata awe comfortable zaidi na mazingira yake. Lakini sio lazima. Unaweza kufuga bata hata kama huna bwawa. Ndio, kuna wafugaji wengi ambao nimewauzia hawana mabwawa na bado wanazalisha vizuri.
Muhimu tu apate maji ya kunywa.
Kuwe na maji ya kunywa na chakula kiwepo muda wote. Yeah.
Kwa hiyo ukishakamilisha hivyo basi bata wako watakuwa vizuri.
Na kingine cha kuzingatia, wanahitaji sana majani mabichi. Kwa kama unaweza kuwalisha mboga mboga, yani wanapenda zaidi hizo mboga mboga kuliko hicho chakula ambacho nilikuwa naelezea hapo awali.
Majani mabichi. Kuliko mashudu, pumba nini
Yeah. Yaani ukiwawekea mashudu, pumba na hivyo vingine, ukiwekea na majani, wataanza kwanza majani, wakimaliza majani ndio watarudi kwenye upande wa pili wa chakula kile cha kawaida.
ndio watakuja huko.
Yeah.
Sawa. Ambaye anahitaji hivi sasa, aidha anahitaji mbegu ya bata bukini, hapa tunazungumzia mayai au vifaranga, ana uwezo gani wa kupata?
Ndio. Ndio.
Anapata vipi vifaranga, mayai au bata bukini wakiwa wakubwa, akiwa anataka pea na vitu vingine au mmoja mmoja? Ni njia gani ya kuweza kupata?
Kwanza unaweza ukafika moja kwa moja hapa hapa shambani kwetu ambapo tunapatikana hapa Selewa, ni karibu kabisa na ofisi za mkoa wa Songwe.
Ndio.
Ukifika Selewa stendi, ukiuliza kwa mjasiriamali, basi hapo bodaboda utakuleta moja kwa moja mpaka hapo nyumbani. Na sifanyi sana biashara mayai ya bata kwa sababu mayai haya wakati wa kusafirisha yakitingishika huwa yanasumbua sana kutotoa. Hapo awali nilikuwa nafanya hii biashara ya mayai, lakini nikawa napata malalamiko mengi sana, bwana, mayai umetuuzia mabovu, hayatoi vifaranga vitoki.
Hayatotoloshi yani, hayatotoloshi.
Kwa hiyo nikaona biashara ya mayai kidogo nimeacha kuifanya. Kwa hiyo nauza vifaranga kuanzia kifaranga cha siku moja na kuendelea. Kama kifaranga cha siku moja unakuza kwa shilingi 50,000 na bei inaenda ikitofautiana hivyo kutokana na umri wao. Na wale wakubwa kabisa ambao wamefikia umri wa kutaga kama ambao unaona hapa, na wauza kwa shilingi 200,000.
200,000 mmoja.
200,000 mmoja. Pea 400,000.
Bei nzuri.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo mtu anapata kwa mawasiliano gani akitaka bata hivi sasa?
Okay, napatikana kwa namba ya simu 0765 84 61 00. Lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia Facebook ukiandika Naloli Farm, unaweza ukatufollow pale ukapata taarifa nyingi sana kuhusiana na ufugaji kwa ujumla. Sio bata tu, na mifugo mingine mingi. Lakini pia ukiingia Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo Naloli Farm.
Naloli Farm.
Naloli Farm, yeah.
Naam. Hebu irudie tena namba kwa yule mtu ambaye hajaisikia vizuri.
Namba ya simu ni 0765 84 61 00. Na pia social networks ni Naloli Farm. Tupo kwenye Instagram pamoja na Facebook.
Aha.
Yeah.
Hiyo ndiyo namba ambayo wewe kama mfugaji unahitaji kufuga bata bukini au unahitaji mbegu au bata hawa, basi unapiga namba hiyo, basi unajipatia kutoka kwa Mr. Mulungu hapa kupitia Naloli Farm.
Ndio.
Hapa ni Mbozi, Tanzania, ambapo wewe una uwezo wa kufika hapa pia kujipatia mifugo ya aina mbalimbali, sio bata tu. Kuna ndege wa aina mbalimbali, kasuku, kware, kanga, bata mzinga, njiwa na vitu vingine vingi. Ukipiga namba hiyo basi utaipata. Kuna chochote ambacho sikukuuliza na ungependa kuzungumza tukiwa tunamaliza?
Kuhusiana na bata, labda ambacho naweza Nikawahamasisha tu watu wanaotaka kufuga, wale wafugaji wenzangu wanataka kufuga zaidi, ni kwamba bata ni mfugo ambao hauna changamoto nyingi kama vile ambavyo kuku wale wa kawaida tumewazoea. Yaani ukikompea bata na kuku, basi mtu anayefuga bata hapati changamoto nyingi sana. Kwa hiyo naweza kusema pia kwa vijana wenzangu ambao tunapambana mtaani, unaweza ukaamua ukaanza ufugaji wa bata basi kuweza kujipatia kipato.
Naam.
Ndio.
Shukrani sana. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kutazama makala hii kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunaelekea kutamatisha. Hapa ni kwa Mr. na Mulungu, tunasema ni Naloli Farm, na kama unavyoona hili ni eneo ambalo amekuwa akifugia na bata. Kama unavyoona wapo wengi kweli kweli hapa. Kuna bata bukini, kuna bata wa aina mbalimbali.
Bata pikini wako jamii tofauti, kuna maladi, kuna Indian Runners, kuna Jumbo Peki na wamechanganyikana tu.
Wapo humu humu wamechanganyika. Na kwa hiyo wewe kama unahitaji basi piga namba hiyo, lakini pia unaweza ukafika hapa kama uko maeneo ya karibu ukajipatia mifugo ya aina mbalimbali kutoka kwa Mr. Mulungu. Mimi ni Sauti Biego, nyuma ya kamera nilikuwa na Fredi Jeremiah kukuletea makala hii kupitia Shamba Hub TZ.